Kwa ile take away ile. Anaambia Abdul, me like your brothers. Of course we are brothers in belief. You are Muslim and me I'm a Muslim. What I'm trying to tell you, just like that day you told me what was happened. But Abdul, don't try to happen again. Force yourself. Something like that mustn't happen again. Yani nijilazimishe mimi mwenyewe, yani kisitokee kitu kama kile tena. Kaambia Mansuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa katoka ndani ile take away, nikaenda tafuta sehemu yangu kule nikakaa kule. Kuna kiti kule nimekiweka hicho, sijakitoa hicho kiti. Tena nikakaa kwenye kiti kule. Nikaa kimya Baba Abdul, Bab Sefu kwa muda mrefu sana pale.
Wasefu kwenye kiti.
Namfikiria yule mwanamke wa Mitchells Plain yule. Lakini nikasema wacha huyu mwanamke nitapata jibu lake huyu. Mimi nitapata jibu lake huyu mwanamke. Basi Babu Sefu ile siku tukamaliza kazi tukarudi zetu home. Kurudi home ile Jumatano, mimi kufika home tukumwacha Mr. Lee, mimi nikatoka. Nikakanyaga kwa mguu mpaka Guguletu. Yaani siku hiyo Babu Sefu nilikuwa kama sijui kama nimepagawa kiaina fulani. Maana nilivyorudi tu nikaeka ile bunduki ya Mr. Lee ile ndani, nikaenda katika nde langu la choo nikatoa ile bunduki. Nikajilodi, nikakaza mkanda vizuri tu. Sababu ukilegeza mkanda unaonekana umevimba. Nikakaza mkanda, tumbo nikalivuta ndani, nikakaza mkanda, nikarudishia, nikavaa koti langu. Huyo kwa miguu mpaka Guguletu. Alafu sikupita sasa siku hiyo sikupita Itambo Square, nimepita barabara barabara, nikapanda juu ya daraja la treni, nikashuka, nikapita kituo cha polisi, nikaanza NY1, NY1, NY2, NY7, NY8, NY10, 11. Nikaingia mtaani kwangu. Tena nimetokea kwa juu, sikupita shortcut, sijui nilikuwa na nini. Kaenda mpaka ndani kwa mkubwa. Molo mama, molo. Sikuona mama, sikuona, nikaona mama hapo. Ubunju uko na, anambia Ubunju akabuye msebenzini mama. Anambia Bunju hajarudi kazi.
Kazini.
Basi mimi nikarudi ndani kule, nikaingia ndani kule nikakaa, nikasema da. Yaani mama anajua Bunju anaenda kazini. Nikasema labda Bunju ndo kamwambia hivyo kwamba yeye anaenda kazini. Basi mimi nikakaa mle ndani nikawa nimetulia. Nikatoa kokteli zangu nikavuta Babu Sefu mle. Nikawa nimetulia mwenyewe kimya mle ndani. Kimya, alafu taa nikawa nimeizima ile ilipofika saa moja moja, yani sikuwasha taa mle ndani. Nikawa nimekaa kimya. Nawasha kokteli, nawasha navuta, alafu naipiga munyundo, nakaa kimya. Mara namsikia Bunju kwa anakuja, "Hey, mama, holo kujani asikona mwana ukabuye nikabuye man. Ukolani ukona pa injini man. Ukona ukolani." Namsikia mama anapomwambia kwamba Kolani yupo ndani. Na basi nilipomsikia mama asema vile tu ndo nikawasha taa ile trap kawaka. Namsikia Bunju anaingia ndani. Vipi man Kajole? Nikamwambia poa ndugu yangu. Mbona leo saa hizi leo? Niambia leo mimi nimejisikia tu kuja huku bwana. Tukae tuongee mimi na wewe ndugu yangu. Anambia poa ndugu yangu basi. Ngoja niende dukani bwana. Akaenda dukani huko akanunua mkate, akachukua rama akarudi. Sasa vipi unaambiaje man Kajole? Kaambia Bunju, unaona hii weekend yule dada anatakiwa si weekend hii tuwe kule Mitchells Plain. Na yule dada Bunju anatupeleka wapi? Akaambiaje Bunju, man Kajole unakumbuka mimi nilichokwambia? Yaani yule dada si twende naye mpaka tumuone mwisho wake, lakini siku akipinda mimi namdondosha. Mimi simjui wala yeye anijui. Sisi tumetoka zetu mbali huko, kwani kutoka hapa kukimbia na kuwa vipi? Si unakumbuka ndugu yangu tulipanda treni hapa tukaenda tukaachana Kimberley huko. Na nishakimbia na Bunju yule tukaenda tukaachana Kimberley. Yeye ndo alipata nafasi ya kuishi Johannesburg kwa muda. Unaona Babu Sefu? Da. Sasa man Kajole ujue yani hii Jumapili tutakao kwenda hii.
Atakapo yule dada, unakumbuka ile nyumba siku ile tulipokwenda tukaenda tukakuta wale masela wamekaa nje nikakulengesha.
Mm.
Ndio yule dada pale kuna mtu. Na nadhani huyo mtu mimi nakukwambia mimi Madikadioli ndo leader wa kile kikundi pale.
Mm.
Nikamwambia Bunju wasemaje? Akanambia nakwambia ndugu yangu kama vile ilivyotokea kule Mitchells Plain mwisho kule. Na kule unaenda kutokea hilo hilo ndugu yangu. Sasa tuangalie itakuwaje. Msefu. Nilikaa ile Jumatano pale nikamsikiliza Bunju. Basi nikamwambia Bunju, wacha mimi nirudi zangu Rylands. Bunju anambia haya Manikadiole. Narudi kichwa changu naambia mimi narudi. Bunju nimevaa koti langu Sefu, nimetia mikono mfukoni huyo. Nikapita mpaka pale kwa kina Zwanele pale. Kaingia ndani chumba chake nakijua. Manake yeye achangiani chumba na kwao, ana geto lake mwenyewe. Kwenda mpaka pale mlangoni nasikia watu ndani wanaongea kule, nikawagongea kaka. Ubani wena? Nikamwambia mimi na ubongo man. Ah, vula lo mnyango man, lo chomiangu man. Kanifungulia ule mlango. Kabebe, nikaingia ndani Babu Sefu. Mimi naingia ndani mule Babu Sefu nakuta majita wamekaa kama saba. Masela watupu. Alafu ule mshikaji Zwanele kakaa na briefcase ile ya kuweka bunduki, yani ana bunduki 12 zote zaingia, kila zaingia sehemu yake kesi ile.
Mm. Sehemu yake.
Huyu alikuwa anasafisha hii, huyu asafisha hii, anambia bongo man, hautini muda kwetu.
Mm.
Wewe na wewe uyamba na ispamu man. Nikamwambia mimi andinayo ispamu muda kwetu. Hey, wafuna nikunyike ispamu ipi hapa man? Nikamwambia ndifuni ispamu. Yaani ananiuliza mimi natembea na bunduki, nikamwambia mimi sitembei na bunduki.
Mm.
Akamwambia huwa nataka nikupe bunduki gani hapa? Nikamwambia ndifuni spam nda kwetu. Haufuni spam. Wewe na upo undota man, undota hambile na spam man. Yaani kwamba wewe sio mwanaume atembea na bunduki.
Sio mwanaume.
Akamwambia moja Zwanele man. Nikabuya na hapa man kuku greeting tu mda kwetu man. Yaani ananiambia nimekuja hapa mimi kukusalimia.
Salimia.
Ah, haiko ndimbi mda kwetu man, ubongo man. Ubonile majita man. Anionyesha wale masela, ananiambia unaona machizi wangu hawa. Mimi nikawaangalia te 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 te. Yule Zwanele ananiuliza, uwabonile mda kwetu? Nikamwambia niwabonile majita man. Weaza lotuma. Nikaangalia wawili wale. Nikamwambia nyawayaza watu man. Ndiyakumbula lo day man, wafuna kuntubula hao. Wakacheka sana mle ndani. Naambia nakumbuka ile siku hao walitaka kunipiga risasi hawa. Wakacheka sana mle ndani. Akaambia nda kwetu hatukuyazi mfwetu man, tukubonile wena uamba na longu lego man. Tukutubule nyani nyani mda kwetu.
Mm. Mm.
Anambia mimi nakuona wewe unatembea na wale ngulego.
Mm.
Alafu anaambiaje tungekupiga risasi kweli. So uongo. Lozwanele man yastopishe exercise man, tukutubule nyani mda kwetu. Ndani machizi wakacheka sana wale machizi. Basi yule Zwanele anambia utini ukolani, utini man, ubongo man. Nikamwambia haiko ndimbi mda kwetu moja man. Atimina unibonile uzwanele. Mimi amba na spam mda kwetu man. Ipi spam nikamtolea. Kabe, kabe. Wote pale ndani majita sema ayebo mda kwetu man. Ayebo haikona mda. Ubongo man wambile na spam street man. Mbia moja mda kwetu. Hey, wewe na usikele mda kwetu man. Wewe na inja matambo man. Yaani mbwa anayependa kula vitu vya ndani, wanamuita inja matambo.
Vya ndani.
Yaani mtu anayependa kuwa na maisha yale mazuri yani yani ndio maana kumbe wewe na inja matambo wewe.
Mazuri matamtamu yale malaini.
Yaani ni mbwa anayependa kula vitu vya ndani.
Vya ndani.
Wewe na winja matambo wewe na man. Haufuni kuwabona watu man. Imacho yako full time wewe na uyachongile down tu. Anaambia wewe macho yako kila saa wewe anaangalia chini, hataki kuangalia watu.
Chini.
Moja mda kwetu man. Kaambia Zanele, masambe panzi man, nifuna kuteta nawe. Kaambia moja mfwetu. Basi akawacha machezo yake nikatoka naye nje. Kaambia Zanele, utabona lokona mfwazi man, esela Mitchells Plain man. Akabuya na mission kuma na ubonjo man. Ya, mission kanjani man. Bafuna kumtubula gangster. Mumtubula gangster ngapi man? Nikamwambia Bela. Imali ni do mfazi wanyikeni. Anauliza sasa kiasi gani atakachotoa kwa kumpiga risasi huyo gangster.
Toa.
Nikamwambia andiazi mna imalini. Ananiambia sasa ubonile ubongo man. Teta naye man, imalini ya kunyike wena na ubonjo. Uambe kusebenza lo msebenzi man. If anayo imali au kafuni usebenze. Yani kama ana hela wewe usifanye kazi hiyo.
Kazi.
Nikamwambia moja Zanele mtakwe. Ubonile lo mission unyike na mina man. Ndiamba table view man. Hatuifumani imali, hatuifumani kokeni man. Niwenze ikaka pale pe nyumba mda kwetu man. Ubonile man, nyakukelela man nienze ikaka ngapale table view man. Yuko na mtu man, yuko friend yako akabuye ngapa man akutubule na wena. Unaambia mimi nilichokifanya kule, yani kama mtu mwingine sio rafiki yako. Yani ukija mkikutana kama hivi na yeye anakupiga risasi na wewe. Kwa sababu kule kishafanya vitu vya ajabu, lakini vile vitu hakupata.
Hakupata.
Nikamwambia moja Zanele, anambia moja man. Uyamba ngoko, uyamba ngapi man? Irailensi ya moja mda kwetu man. Bike ya man busu ngoko man. Anambia kuwa mwangali usiku eh.
Kwa mwangalifu.
Nikamwambia moja. Hivyo nikatoka nikateremka nikaingia kwenye matobo ya Tambo Square. Kakanyaga nikatokea zangu Mining Bag. Babu Sefu nakutana na wabongo lakini nakuwa sina kwa sababu nikikutana nikimwangalia tunamjua mbongo.
Habari nao.
Wengine nakutana na wawili watatu waongea kibongo wenyewe wanatembea au napita kando naachana nao. Mara zote nikitokea kule tu lazima nikutane na ndugu zangu. Lakini naona sipendi kujuana sana, inakuwa hakuna mpango. Basi wewe nikaenda zangu Rylands.
Shobo shobo yani.
Nikawa nimetulia sasa, sema Uzwanele kisha nipa hii plani Jumatano hiyo. Kesho yake Alhamisi. Siku zaja tu, siku zenda mbio. Yaani ukisema vile utulie hivi, lakini siku zenda mbio na kuwa kufikiria kunakuwa kudogo.
Udogo
Basi Jumatano asubuhi mimi kabla mistari hajaamka mimi nimeshaamka. Nimevaa nguo zangu vizuri nini. Nimechukua spams yangu ndani kule nimejilodi. Mistari anaamka ananikuta mimi niko uani pale. Ananiambia, "Hey, Abdul, today you wake up early man." Nikamwambia, "Yeah, Mr. Lee." Akaniambia, "Masam, let's go." Kaingia ndani ya gari. Sikumuuliza na siku hiyo haja ananiambia anaenda wapi. Maana nimechoka ile kumuuliza uliza Babu Sefu. Basi nilivyomwangalia hivi namuona huyo si tunakwenda Mitchells Plain. Nikatulia kimya. Kweli mpaka Mitchells Plain Town Center. Weka gari parking au tukapanda juu dukani. Kakuta duka lishafunguliwa, kaingia ndani nikamwekea briefcase yake sehemu yake. Nikarudi zangu store. Nikaa nimetulia ile asubuhi asubuhi. Basi badala ya kukaa kidogo nikajua na bonge la rosto Babu Sefu. Sikufichi siku hiyo nilijua na bonge la rosto. Nasikia tumbo ovyo nini kila kitu. Basi nikatulia nikaona haya ngoja, nikatoa zana zangu nikapiga moto. Nikavuta, nasikia niko fresh. Akili yangu ikanambia kumbe ya rosto inakuja pia unavyokuwa na yani na ile sitofahamu, yani ukiwa una wasiwasi pia ujue Babu Sefu mtu wa madawa arosto inakuja.
inakuja.
Basi nikatengeneza dawa zangu nikavuta pale. Lakini jamani ninavyoongea hivyo Msidhanie kwamba mimi ninapendelea kuongea hivyo. Ninajutia madawa yalivyo, sio kwamba napendelea. Samanini sana.